Kwa waheshimiwa wabunge, kwa kanuni zetu ni kwamba tunatakiwa kuahirisha naahirisha kwa kanuni zetu, sio tunatakiwa, naahirisha ziara yetu hili mpaka hapo kesho ili kupisha utaratibu mwingine unaoendelea. Naamini kwamba waheshimiwa wabunge tumeumia wote sana, kwa sababu ni mwenzetu, tumeapishwa pamoja, ukiacha kwamba ni waziri lakini mbunge mwenzetu, na tunampa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni waziri ndani ya baraza la mawaziri, alikuwa msaidizi wake muhimu sana katika bunge, katika sera, lakini hata kwa walemavu kwa maana ya wizara yake. Lakini vile tunawapa pole sana wananchi wa jimbo la Isimani huko Iringa kwa kupotelewa na mbunge wao ambaye amekuwa ni mbunge actually kwa muda mrefu sana. Sisi tumekuwa mimi ni mbunge kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, nimekuwa nikimjua Lukuvi kama mbunge wakati huo miaka ya nyuma kabisa huko. Kwa hiyo kama bunge lakini kama taifa, na imani kwamba ni msiba mkubwa sana huu katika taifa letu. Na nitamuomba Mwenyezi Mungu ampokee huko aliko, na sisi kazi kubwa ni kumwombea. Mheshimiwa Lukuvi alikuwa mtu mwema, na naamini kwamba kuna wengi wetu hapa imekuwa kama kioo kwa maana ya bungeni kuangalia, na wengine inawezekana ubunge tumetamani pengine kwa kupitia Lukuvi.
Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya bunge ambayo inashughulika na mitaji ya umma, yani kamati ya investment ya bunge. Tukiwa katikati ya ziara tumepata taarifa ya msiba ya kuondokewa na Mheshimiwa Lukuvi. Kwa niaba ya Shirika la Nyumba la Taifa nitoe pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumpoteza mbunge na waziri mahiri kabisa katika serikali yetu, lakini vile vile nitoe pole kwa Mheshimiwa Spika kwa kumpoteza mbunge vile vile. Lakini vile vile kama shirika, Mheshimiwa Lukuvi amewahi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Akiwa waziri, mradi tuliopo sasa hivi hapa 7-Eleven, yeye alitusimamia tukianza mradi huo akiwa waziri wa ardhi. Kwa hiyo tumepoteza mtu ambaye alikuwa na matamanio makubwa sana ya kuona transformation katika Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini kwa masikitiko makubwa tumempoteza. Hatuna namna yoyote zaidi ya kumwombea dua njema. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amina.